السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. قطرة من فيض جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تجعل الكافر وليا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الذاكرين. جعل الله هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا. جعل الله لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. معاشر الإخوة، إخوة الأحباب, kabla ya kuzungumza yale tunayoyakusudia atakayotuafikia Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna budi kwanza tumshukuru Allah kwa uzima ambao tulikuwa nao wiki nzima, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia tena leo kukutana fi hadha rihab tahir. Ametuleta mahala patukufu katika ardhi yake Allah tabaraka wa taala, aqdasu makan ala wajhi al-ard, hakuna mahala patukufu kama hapa. Ikhwata alkiram, yatosha tu jambo moja kwamba aljalisu fihi fahuwa jalisu almalaika. Wewe ukikaa hapa ndani, wanaokuzunguka kukaa na wewe ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo halipatikani popote. Malaika wa Allah huteremka kutoka mbinguni kwa sababu ya kuwatafuta wanaokaa vikao kama hivi, kumtaja Mwenyezi Mungu, kufundishana au kuelekezana, kuelezana mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyomo ndani ya kitabu chake. Kisha baadaye Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika hawa wote waliojumuika ajili yangu, wamekaa kwa ajili yangu, nimewasamehe madhambi yao. Ishhadu anni qad ghafartu lahum, kweli mashahidi hao wote nimewasamehe. Ni jambo kubwa na ni neema kwamba iwe sababu ya wewe kusamehewa dhambi. Kadhalika vile vile kukaa kwetu hapa tunafaidika mara mbili, kwenda ukapata faida lile ambalo umelisikia, umeongeza maarifa katika dini, na pia unapata thawabu kusikiza Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man qaraa harfan min kitabi llahi falahu hasana, mwenye kusoma harfu moja anapata thawabu kumi. Na kuisoma Qur'ani iko mara mbili, kuna kuisoma tilawatan na kuna kuisoma Qur'ani kadhalika istimaa au tadarusa, kuisikiza ile Qur'ani pia ni kuisoma. Na Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an.
Isomeni Qur'ani hii itakuja watetea siku ya Kiyama. Kwa hivyo hili ni moja ambalo tunalifanya ni utetezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani itasema, ya Rabbi, huyu alikuwa kiacha shughuli zake akisoma mimi, akisikiza mimi nikisoma. Kwa hivyo ni muhimu sana, kuna faida katika kikao hiki. Tuko na tafsiri ya Surati Al-Mudaththir na leo tutaanzia aya ya 5 na zile zitafuata. Allah subhanahu wa ta'ala, ujumbe wa leo anasema wala warujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Warujza fahjur. Ulama wa tafsiri wanasema arrujzu laha maana yake. Hili neno arrujz lina maana mbili, maanahu daqiq wa maanahu alwasi. Ina maana daqiq, yani maana finyu kidogo, alafu ina maana pana, ina maana kuhusu jambo fulani na inachanganya maana alwasi. Almaana daqiq warujza fahjur, tutafasiri kwamba na masanamu uyagure, warujza fahjur. Wengine ufasiri na machafu au uchafu ugure, yote inakubalika, tafsiri inakwenda kwa maana yake, utaona vile ulama wanatueleza. Kwa hivyo warujza fahjur, arrujzu bimaana al-asnam, rujza al-masanamu, na masanamu ya bure. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anaamuru kwamba masanamu ya bure ukae nayo mbali? Kwa sababu masanamu ni uchafu, kwa dalili ya Qur'an katika surati Al-Hajj na surati Al-Maida. Katika surati Al-Hajj Allah tabaraka wa taala anasema fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur. Fajtanibu rijsa, jiepusheni na uchafu. Min al-awthan, uchafu wenyewe Mwenyezi Mungu kufasiri nini? Masanamu. Alafu jiepushe na kusema uongo, wajtanibu qawla zur. Angalia uongo ulivyo muovu sana. Mwenyezi Mungu ameuchanganya pamoja na sanamu, yaani masanamu ni uchafu maanawia na uongo pia ni uchafu maanawia. Mtu anapozungumza uongo ni mtu mchafu, haimaanishi ni mchafu yeye mwili wake, la, ni mchafu maanawia, kwamba maneno yake machafu hayapendezi. Na kuabudu sanamu ni ibada chafu. Vipi jiwe liwe Mungu alisikii alioni? Vipi jiwe ambalo walichonga wewe kisha uliabudu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amechanganya vitu viwili pamoja, kaviweka katika shimo moja. Fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur. Na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu anapozungumza uongo, tabaada anhu almalakat, wale malaika wawili hujitenga mbali na yeye kutokana na uvundo unaotoka kwenye kinywa chake, mwisho ni uchafu, bali panapotoka uvundo ni mahali pachafu. Mtu akidanganya kusema urongo, malaika hukimbia mbali, maili fulani wa mbali na yeye, kuchukia ule uvundo unatoka kwenye kinywa chake. Fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur. Hii ni Surat al-Hajj. Surat al-Maida, Allah tabaraka wa taala anasema innama al-khamru ya ayuha alladhina amanu innama al-khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi waja wangu mliojisifu na imani, mliotangaza kwamba nyinyi mmeniamini, amantum bi khaliqan wa rabban wa musharri'an, Anapiga inatoka naam au inatoka la, au nyingine haina jawabu. Kwa hivyo ile moja inamwambia amarani rabbi, Mola wangu amenikataza hii safari si nzuri, haina kheri, na Mola alikusudiwa ni sanamu. Alafu kibao cha pili kinatokeza nahani rabbi, Mola wangu amenikataza, amarani ameniamrisha, ameniidhinisha nifanye hili jambo. Lingine amenikataza, ile ya tatu haina chochote. Kwa hiyo kutoka ya tatu lazima arudie apate jawabu la au naam. Sasa ulikuwa ukifanya hivyo itikadi ya kwamba yule Mungu ndiye aliyemchagulia, Mungu anamchagulia jambo la kheri, yeye afanye. Mambo ujinga sana, sanamu mwenyewe hajielewi wala hajijui dhati. Sasa Allah anasema innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlam rijsun, kupiga ramli ni uchafu, min amali shaitan, na yote ni kazi ya shetani. Fajtanibuhu, yaepukeni haya, la'allakum tuflihun, ukitaka maisha mazuri na kupata radhi ya Mola wenu usishiriki mambo kama fajtanibuhu. Na hapa Mwenyezi Mungu ametumia al-ijtinab bila tahrim. Kuna farq baina al-ijtinab wa tahrim, kuna tofauti kubwa haramu na kuepuka. Ulama wanasema al-ijtinabu ashaddu min at-tahrim bikathir. Ukiambia neno ijtanib na kuambia hii haramu, ile lugha ya kwamba epuka ni lugha ngumu zaidi, yani lile jambo lina hatari kubwa sana zaidi, na uharamu wake unakuwa mpana kuliko ile kuambiwa tu ni haramu. Mfano tembo ni haramu, wewe hutakikani kupita hata maeneo linabeba. Fajtanibu, yani kaa mbali, hufai kushiriki kwa namna yoyote, kuuza wala kuuziwa, kubeba wala kubebewa. Kila anayeshiriki analaaniwa. Fajtanibu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hizi aya mbili ametuonyesha kwamba tukifasiri na uchafu uugue ni maana ya masanamu. Warujsa fahdiru, sababu Qur'ani imetajia kwamba ni rijs, rijs ni uchafu. Warujsa fahdiru, na masanamu uyagure. Na imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ya Shaddad bin Aus. Shaddad bin Aus alimsikia Mtume anasema, inna shaitana yaisa an yu'bada fi ardikum, hakika huyu shetani amekata tamaa kabisa kwamba ataabudiwa tena kwenye ardhi yenu, fi ardhikum, yani ni maana wakati wa sasa tangu udhihiri Uislamu, idhihiri dini ya Allah, si rahisi kupata tena mtu ana sanamu ya mwabudu. Hilo jambo shetani amekata tamaa, yaisa an yu'bada fi ardhi, walakinaha, lakini lililobaki na mbinu ya shetani anayotumia shahwatul khafiya wa a'malu bighairi llah. Anatumia mbinu nyingine shetani kumwambia mtu achunge sanamu mwabudu, akili yake itaia ikubali, mtu anaona hapa hakuna mwelekeo, lakini mbinu ya shetani amegeuza shahwa khafia. Sasa anawasukuma kwenye haramu, kwenye matamanio, anasa za haramu na nini, na hivyo watu wanajiona wameendelea, bwana, ndio mambo ya sasa, ulimwengu wa kisasa, raha nyingi, anasa nyingi, matamanio mengi. Mtu anakuwa na mambo yake mengi, anapoteza pesa zake nyingi pale, huelewi anachofanya, anasahau kwamba shilingi moja inahesabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuona Muislamu mcha Mungu ana hela zake, basi atembee tu sehemu haina mpango wote, aende mahoteli kule bahari kule nini, gharama atakazotumia kipindi mali 2000 5000, ameenda kwa kahawa, ameangalia bahari, vitu vya upuzi puzi tu yani, acheza starehe nafsi yake. Na ile shilingi utaulizwa ulipata nini, utatoa wapi? Sasa shetani huwa anamghuri mwanadamu, Shahwatu khafiya wa a'mal lighairi llah. Na pale anapopumzika anaangalia haramu. Kuna wanawake wako uchi wanatembea, wanapita mbele yake, basi shetani anatia kwenye mtego tu, anaweka kwenye nyavu. Amesali sala zake vizuri, maskini ni mtu wa dini, lakini nafsi yake kumtuma ile atoke kidogo atembee. Kule kutembea anakula yale mema alifanya, maana anakwenda sehemu anaona haramu na anafanya israfu ya matumizi ya hela zake. Wa a'malu lighairi llah, alafu pengine mambo ambayo mtu atayafanya kwa nia hakusudii Mwenyezi Mungu. A'malu lighairi llah, yani riya. Wewe utafanya jambo nia yako si kukusudia Allah, unafanya ghairi, na pale nguvu zako zimeenda bure. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbihi ahad. Lolote unalolifanya halina nia safi kwa Mwenyezi Mungu, hata liwe kubwa namna gani, hata ujenge msikiti bilioni 60 mathalan, ule msikiti umejenga gharama yake kubwa, lakini lengo lako, nia yako haikuwa safi kwa Mwenyezi Mungu, haijalishi ni mkubwa kiasi gani, una gharama kiasi gani, khalas kwenda bure. Falyamal amalan salihan, amalan salihan ni khalisan liwajhi llah. Sasa shetani huwaingia watu siku hizi wakawa badala ya kuabudu sanamu anafanya shirki tofauti na yule sanamu. Sanamu hawezi kubali kuabudu, lakini anapoingia moyo wake anakuwa na Mungu mwingine, ashirku lkhafi. Wewe wafanya kheri, ibada nzuri, lakini wafanya fulani kwa sababu ya fulani. Kwa hiyo Mungu wako anakuwa huyu, si Allah subhanahu wa ta'ala. Ili shirki ameleta kwa mbinu ya ajabu shetani. A'malu bighairi llah. Na siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atatangaza kabisa, ana aghna shurakai ani shirk, mimi sina haja ya kushirikishwa na mtu. Faman ashraka ma'i ghairi, yule aliyenishirikisha jambo langu na mwingine aende kwake akachukua ujira. Idhhabu ila alladhina kuntum turauna fihi, Allah sema nendeni kwa wale mliowafanyia mambo yenu wawalipe. Mimi simlipi ila alifanya kwa nia yangu mimi. Kwa hivyo hii ni mbinu ya shetani. La Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema illa rijza huwa al-ithmu. Rijz maana nyingine ni dhambi, arrijzu huwa al-ithm. Kwa hivyo warujza ahlu, na madhambi ya bure. Tukisema madhambi bado inarudi pale pale, al-ithmu bado inarudi pale pale. Ithmu ni uchafu, dhambi vile vile ni uchafu, kama vile masanamu yalivyo machafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi zake, anasema idha adhnaba al-abdu nakata fi qalbihi nuktatan sauda, mja akifanya dhambi huingia doa leusi katika moyo wake. Akifanya dhambi inaingia doa leusi, na kila akirudia dhambi nyingine ule weusi unazidi unaongezeka. Basi yale madhambi yakiwa mengi, moyo wake wote hupiga weusi, na weusi ni ishara ya uchafu. Mahala